Mtu ameshindwa na kazi hii anapiga kelele huko nje na kupigia sisi kelele nini? Anyway, kwenda huko. Anyway, sitaki kwenda hapo because hiyo agenda wamefungua hawatawezana nayo. Yes, we are serious people, my friend. Tutawapita nao kabisa. Hawawezani na sisi. Oh, hawawezani na sisi, my friend. As please, na wa keep off, especially kama huna akili. For the sake of the country, because you cannot keep talking about an election that happened 3 years ago. Yeah? Or imprison people. Tell them because of what happened 3 years ago, we have to wait until the next election. No. Allah. See, people are taxpayers. See, there is a government that is collecting taxes from everybody, including the people you lead. It is, and that's the philosophy you see in the broad-based administration. We are saying, instead of making politics stand between the people and full access to the benefits of the government of the day, let's put politics aside. Let's make sure, irrespective of how people voted, they have full access to the development of the government of the day. When the time of politics comes, in another 1.5 years, we can now start aligning ourselves depending on the formations that we want to work for in the next election. Mimi nitarudi Thursday. Nitarudi niko Ukambani Thursday. Friday niko Ukambani. Saturday niko Ukambani. Sunday niko Ukambani. Monday niko nyumbani. Fire si fire. Noma si noma. Hey, hawa watu wana kiburi hapa wanaongea mambo ya bure. And you know the way we will do it. We'll do it so successfully. There are no problems. You know, hapo ni mambo ya raia tunafanya. Mimi ni deputy president wa Kenya. If I spend a week in Ukambani or 2 weeks in Ukambani, Ukambani is part of Kenya. Hao wakora wanapurura hapa na mambo ya bure. They will have nowhere to hide. They have nowhere to hide. Kwa sababu wanakuja pale kupiga kelele. Oh, sijui one term. Oh, sijui term gani. Sijui nani. Leadership is not about bullying people. It's about persuading them to work with you. Yeah. Hii space, hii ofisi, nilisema hii ofisi, hii mahali tumekanyanga. It's the official residence of the deputy president. Hii sio my private home. Hii ni mali ya watu wa Kenya. So every part of Kenya, their solutions should come from this place. Nikisaidia rais, ile wanaweza fikia rais sawa, ile inangojea kufika kwa rais, mimi nitasukuma mambo yenu hapa mbio mbio sana. Yeah. So kuna watu walikuwa hapa 2 years hawakuita Wakamba hata wawili hapa because wako na madharau. Yeah, wanaita tu mtu ya kaunti yake and the next county. Hakuna Wakamba, hakuna Wasomali, hakuna Wajaluo. Hii ofisi kwani ni private property? Si ya Kenya. On the issue of transacting interests, wananchi are ahead of leaders. If you ask the people you represent, what is their interest today? They will not tell you their interest today is who will be elected as president in 2027 or as governor or as MP. They will tell you their interest is the people they voted for will give them roads, water, electricity, and they don't care how. It's up to you. You said you are able to give us these things. So it's up to you as a leader to figure out how best to deliver on the things you said. So you said you are okay and you are able. So raia wako mbele ya viongozi. I will not let you down. As Deputy President of Kenya, MCAs from Ukambani, MCAs from the rest of Kenya, you can count on me to support you and your people to get maximum benefits from this government. Mambo ya nani alipiga kura wapi, hiyo ilikwisha. We can only talk about huko na time haijafika. Siwacha kwanza tutengeneze maneno.
Ndio we justify how we will tell people and why. We are now going to integrate pulses. Pulses. Eh? Nzuu, ndoko, ndengu. Sio ni dhahabu yetu. Why should a farmer doing coffee get government subsidy and be supported using public funds in coffee na mtu ya nzuu ako peke yake? So sasa hiyo ndio najipanga, naitana hapa mkutano kubwa ya Wakamba, grassroots leaders, farmers wa nzuu na ndoko na mazungwa na maembe, ama namna gani? Sio ndio dhahabu ya kwetu? Yeah. And you know those are things, and cotton, and those are things nobody has a quarrel with. Unataka yani, nani anapinga Wakamba wasisaidiwe na serikali nzuu ipate bei mzuri? Ukijaribu hiyo utazama. Ukijaribu kupinga hiyo si utazama.